Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi maadui wamejipangaje, tuliye naye ni mkuu kuliko miungu, kuliko maadui. Cha msingi ni kuhakikisha ametuambiaje kwenye hii safari tuliyoianza. Kama nataka kuingia kwenye biashara, amekuambiaje kuhusiana na biashara? Kama nataka kuingia kwenye ndoa, amekuambiaje kuhusiana na hiyo ndoa? Usiangalie kwamba huyu mume ni maskini, hana gari, hana nyumba. Yeye Mungu akikupa anajua nyumba ameziweka ndani yenu, magari ameweka ndani yenu, kila kitu mnachotaka amekiweka ndani yenu, maadamu msitoke kwenye mikono yake. Maandiko yanasema unapomuona mtumishi wa Mungu hana kitu, ujue ndiye ana kitu. Unapomuona mtumishi wa Mungu analia, ujue wakati wa kucheka umekaribia. Unapoona watu wanakuzomea, ujue wakati wa kushangilia na wenyewe umekaribia. Na maandiko yanasema wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu uwajiliapo kwa ghafla. Wanaocheka, waliokucheka, waliokucheka, wakati wao kulia unafika. Waliokudharau, wakati wa kuheshimu unaenda kutimia, kwa maana tumepakwa mafuta, kama ambavyo alisema Yesu kwenye ile Isaya 61 mstari wa kwanza, amesema Bwana amenitia mafuta nipate kuwahubiri maskini habari njema, niwaambie maskini na watu waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, niutangaze mwaka wa Bwana uliokubalika kwenye maisha yao. Tanzania mpya inakuja, maisha mapya yanakuja, ushindi unakuja, kicheko kinakuja, furaha inakuja. Jioni ya leo tutaenda kuiambia magonjwa bye bye, hofu bye bye, kuhangaika bye bye, furaha ije ndani yetu, amani inakuja na ushindi unakuja. Tutatembea pamoja na Bwana, tutasonga pamoja na Bwana, tutafika pamoja na Bwana, kwa maana aliyeanzisha safari lazima ataikamilisha kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunataka tuombe japo kwa dakika kidogo, tuachilie upako, tuachilie nguvu zilizopo katika siku ya leo. Siku ile ya Jumamosi, wakati Yesu akiwa amekufa, usiku wa kuamkia Jumapili ulikuwa ni usiku wa ushindi kwa Yesu na ulikuwa ni ushindi kwenye maisha ya wanadamu. Alimshinda adui mkuu kuliko adui wote wanaomsumbua mwanadamu. Alishinda kifo. Hakuna anayeweza kusimama na kutamba mbele ya kifo. Kifo kilienda katika ziwa Victoria, kikatumia ajali, kikaua mamia kwa maelfu ya Tanzania. Kifo kimeenda Ukraine, kinatumia bunduki kwa kuua watu mamia kwa mamia, mamia kwa maelfu. Kifo kinazunguka kila mahali, kikishirikiana na kuzimu, kikitafuta roho za watu, kinaua watu. Kikishindwa kukuua kwa jinsi ya mwili, kinaua ndoa, kinaua biashara, kinaua kazi. Unashindwa kuzaa matunda kwa kazi unayoifanya. Hakuna anayeweza kutamba juu ya kifo, lakini ukiwa na Yesu ni jambo ambalo linawezekana. Utakishinda kifo kilichotumwa na waganga, kilichotumwa na wachawi, na utaanza kusubiri kifo chako kitakachoruhusiwa na Bwana Mungu Mwenyezi ukishamaliza kazi yako duniani. Na hutaogopa kwa ajili ya kifo. Utajikuta unasema kama alivyosema Yesu ya kwamba imekwisha, kwa maana kazi yako umeimaliza duniani. Utajikuta unasema kama Simeoni ya kwamba sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako akalala kwa amani, kwa maana yote uliyomshuhudia amekwisha waona, amekwisha uona utukufu wa Mungu, amekwisha kuona neema yake kwenye maisha yetu. Na akasema kwenye kile kitabu cha Yeremia, niite nami nitakuitikia, Yeremia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Anamwambia Sara, Sara, umecheka kwa neno la kinywa changu. Je, lipo jambo gani gumu la kumshinda Bwana? Na mimi nakuuliza leo jioni ya leo, ewe mtazamaji na msikilizaji unayenifuatilia, lipo jambo gani la kumshinda Bwana?
Mtu akikuuliza, je, utaweza? Mwambie lipo jambo gani la kumshinda Bwana? Hakuna gumu la kumshinda Bwana, hakuna biashara ya kumshinda Bwana, hakuna ndoa ya kumshinda Bwana. Iko kazi tunahitaji hapa, ipo biashara tunahitaji hapa, lipo duka la madawa tunahitaji hapa, iko masters tunahitaji hapa, kipo kituo cha redio tunakihitaji hapa, ipo kampuni tunahitaji hapa. Jioni ya leo ukatae, useme mimi sitakufa kabla ya kuhakikisha nimetimiza ndoto zangu nilizopangiwa na Mungu. Najua ndani yangu nimepewa hazina, nimepewa nguvu ya kupata utajiri, nimepewa nguvu ya kuyashinda maovu na shetani na waganga. Hakuna atakayezuia baraka zangu jioni ya leo. Lazima kile nilichoandikiwa na Bwana lazima kitimie kwenye maisha yangu. Nakataa kufa na ndoto, nakataa kufa na maono makubwa. Lazima nihakikishe nayatoa maono yangu nikiwa duniani. Tuko hapa tunamwita Mungu jioni ya leo, tunaita nguvu zake, tunaita uwezo wake utusaidie kupigana. Usiingie kushindana na shetani kwa nguvu zako mwenyewe, hautaweza, kwa maana hata watoto wa Sikewa hawakuweza. Mapepo yanawauliza wale watoto saba wa Sikewa, yanasema.